Huyu ni Ahmed Ally, meneja habari na mawasiliano ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, akieleza of course target zao ama akieleza juu ya mipango yao ya usajili namna ambavyo imefikia katika dirisha dogo la usajili na idadi na of course ameeleza pia idadi ya wachezaji ambao tayari wamekwisha wasajili na wale ambao bado hawajawasajili lakini wapo katika target za kuweza kukamilisha usajili wao. Ameeleza pia kwamba Simba Sports Club imekwisha kamilisha usajili wa wachezaji takriban watatu na hiyo bado wachezaji wawili ambao of course wanataraji kumaliza usajili wao, na sofa kikosi hiko kitakuwa kimefunga usajili wa dirisha hili dogo la usajili. Na mmoja kati ya wachezaji ambao wanawaniwa na Simba Sports Club basi ni Faisal Salum Abdallah Feitoto. Ni nyota huyo wa Azam Football Club ambaye anauzwa kwa zaidi ya bilioni 1.5 pesa za Kitanzania. Ni mmoja kati ya wachezaji wenye thamani kubwa na gharama kubwa kwelikweli hivi sasa Tanzania. Of course kiwango chake ni superb, amekuwa na kiwango bora, amekuwa ni na mchango mkubwa, amekuwa na of course katika nafasi ambayo ni nzuri, amekuwa na contribution kubwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Anacheza eneo la namba 10 licha ya kwamba katika klabu ya Simba yupo namba 10 Jean Charles Ahoua, lakini pia yupo Faisal Salum Abdallah katika eneo hilo la namba 10, na sofa kuna uwezekano mkubwa pia wa Simba kuweza kukamilisha usajili wa mchezaji huyo katika dirisha hili dogo la usajili. Tunatambua vizuri juu ya uwezo aliokuwa nao Faisal Salum na mmoja kati ya wachezaji ambao alionyesha talents yake akiwa na Young Africans na akasajiliwa na Azam Football Club kwa mizengwe, purukushani kubwa na sintomfahamu kubwa, lakini at the end of the day kila kitu kilionekana kuwa vizuri, kila kitu kilionekana kuwa poa kabisa, kwa maana tayari sajili wake ulikuwa ni mmoja kati ya usajili wenye gharama na ilifikia hatua there was no way out. Faisal Salum Abdallah aliweza kukubali kujiunga na wauza ice cream wa pale.